Ambazo isiyopungua pete zile tano kama sikosei, tano, pete tano, ehe, amevishwa sasa, ambazo ukimwangalia hivi yule kuku anang'aa kiasi kikubwa sana.
Pete tano. Yaani zile pete zinakuwa zinang'aa sana.
Zinang'aa, ukimwangalia zinang'aa sana. Basi mimi nikaambiwa sasa achia, nikapewa sasa, kwa sababu unapewa kama kisani fulani ambacho kisani cha kiasili.
Muda huo upo kwenye kigoda hapo.
Muda huo bado nipo kwenye kigoda, unakabidhiwa vitu unaviona live hivi, unaviangalia vitu vinavyofanyika, unaviona kabisa live hivi, unaviona vinavyofanyika. Basi nikaa nimekabidhiwa pale kama sahani, nikaa nimeambiwa sasa yamwage yale mahindi. Nikaa nimeyamwaga hivi, kwa maana kuku alikaa mbele yangu mimi namuona, nikamwagia. Kuku ikachukua kama dakika 3, kuku bado hajatafuna hata hindi moja, anakaa tu anarukaruka hivi, anaangalia.
Anayaangalia tu.
Nikasema pale ndo ndani ya dakika 3 nikikumbuka, niliwaza maisha yangu yote yapo hatima ya yule kuku.
Majuto sasa kama akawa anakuja.
Kwa maana nikanaamini yule ndo Mungu wangu yule kuku. Kwa hiyo Mungu niseme riziki zangu mimi kazibeba yule kuku. Kwa kama hajazitafuna, hajazimeza zile nini, na akifika dakika zake anaambia basi babu anakupa mkono wa kwaheri, unaondoka, kwa maana labda tena uje siku nyingine au uje kufanya nini. Kwa hiyo nijute ndani na hiyo hichi kipande kipengele hicho nikikumbuka ndani ya pale kuku ambaye ayali yale mahindi, nilikuwa kinanitia sana huzuni, yani kinanitia sana huzuni kiasi ya kwamba hadi mwenyewe nakaga na poa sana, sababu nikikumbuka mawazo niliyowaza ndani ya dakika 3 afu niona kuku wale yale mapunje, ile kuku niwe sikabeba hatima yangu ya maisha yangu, yeye ndo nikahisi ndo Mungu wangu. Lakini cha ajabu nishangaa ile kuku anazitafuna, anafuna ile punje afu anaigonga gonga hivi, anaipiga hivi, anaipasua pasua, kwa maana nusu
Anakula kipande.
kipande. Basi hakuendelea kutafuna tena. Na akisema kipande, ninamaanisha kwamba ni miezi 6 ya utajiri.
Yaani utadumu kwa miezi 6.
Ya utajiri. Na labda nimeelezea kwamba kuna utajiri hapo, nielezaga awali kwamba kuna utajiri ambao unapewa miezi 6 lakini unakufa.
Ndio.
Unakufa, alafu kuna utajiri ambao unafilisika. Sasa hiyo utoi wewe, inategemea na aina ya mganga alioenda na yupo vipi na aina gani ya mizimu ambayo umepewa kwa yule kuku, na wewe mna mecheni vipi na yule kuku. Kwa hiyo wewe ndo unapewa tu go ahead. Yani huwezi kusema mimi nataka utajiri ambao nikishakula punje 10 sasa nifilisike.
Haujipangii wewe yani.
Hata siku moja huwezi kujipangia. Na kama wapo ambao unapiga nayo story huko wanakueleza hivyo, basi watambue tu ni uongo. Wewe hujitambui, wewe ujipangie hata siku moja. Wewe unapangiwa. Sababu jipangie wewe ni nani? Sababu wewe ndio controller. Mganga yeye ndio anakucontrol wewe. Sasa wewe ukajipangia, labda yeye sasa ndo akupe go ahead kwamba bwana nataka baada hapo kufa, lakini kwa maana kufa watu wengi wanaikimbia hiyo. Hiyo mbaya hiyo.
Ndio.
Bora ufilisike ujue na mimi
Bora ufilisike uishi
uishi, lakini utaishi kwa fedhea.
kuliko ukafa tajiri kwa miaka michache.
Lakini utaishi kwa fedhea sana na masimango makubwa ambayo kwa dunia hii utaona dunia chungu, unaweza ukajinyonga kama siara.
Kabisa.
Kwa hiyo kama ametafuna, kama amepiga nusu, mimi machozi akaanza kunitoka pale pale. Na mwisho wa siku nikaa nimeambiwa sasa, nikaambiwa sasa nikapewa upande wa kulia ambao ule wa nyoka.
Upande wa nyoka.
Nikapewa go ahead, kwa maana kupewa ishara kwamba mashaka. Sababu shaka, nikaambiwa sasa toka nje, tutakuita tena kwa ajili ya vitu vinavyokuja na kwa masharti yanaendelea, kwa maana utajiri wako miezi 6.
Yaani wewe una mashaka mashaka
Nilipotoka nje pale nikamkuta yule ambaye ni amekuja alinipeleka kwa babu moja kwa moja, ambao tulikuja wote.
ambao mlikuja wote pamoja.
Tufika mpaka pale, akaniambia, nikaa nimemuelezea bwana situation ilivyokuwa kule ndani. Akawa ameniambia lakini inawezekana, usihofu kwa sababu unaweza mkaanza upya.
Kila kitu hapa kinawezekana. Kwa hiyo wanasemaje, usisisitike.
Usisite,
Lugha kidogo ni ngumu hii, Kiswahili unajua kigumu sana. Usifanyaje?
Usisikitike.
Usisitike. Bwana, hebu watu tuache hiyo bwana.
Ndio, haina maana.
Tuache bwana, maana lakini kikubwa nimeeleweka kwamba usisitike sana. Kwa sababu kila kitu kinawezekana na ukiomba kwa babu kinawezekana. Kwa hiyo tutajaribu kuomba. Basi tukaa tumekaa pale, lakini mimi nikasema kabisa hapa imeshindikana, siwezi nikatoboa ndani ya miezi 6.
Imeshindikana.
Afu tena nikaja nikafilisika. Yani sasa nimeonja nusu utajiri mdogo sana kwa maisha yangu, afu plani zangu ni kubwa sana ambazo nimejipangia mimi mwenyewe. Basi babu ikaja muda wetu, babu akatuita mimi yule jamaa, kwa sababu alikuwa anaelewana sana mzee na ule mzee. Afika pale akamwambia, bwana mzee, huyu bwana usimpe kwanza utajiri wa miezi hiyo 6. Hebu kwanza msikilize maoni yake ni nini. Ambia kama maoni anaweza kaongea, hamna shaka, hamna shida, ongea tu. Ambia bwana mzee, mimi sijalizikana nao utajiri wa miezi 6. Ambia lakini si umeona kuku kapasua mwenyewe, umeshuhudia au kuna hujalizika na kuku, hujalizika na mimi? Nikamwambia hamna. Akasema, akaa sasa ananipa sasa mwenendo upo vipi. Akaniambia kwamba hapa inawezekana. Inawezekana sana, lakini mpaka kuku wanapiga miezi 6 basi kuna vitu ambavyo huko nyuma behind wao vijui, ambazo ndugu zako wameshiriki, ukoo wako umeshiriki, rafiki wa karibu wameshiriki, na jamaa kwa ujumla wameshiriki. Kwa hiyo kushiriki wewe kudondosha ndio sababu ya wewe kuishi.
Kwa imekuwa kama mikosi.
Imekuwa kama mikosi moja kwa moja. Akaniambia kwamba kama ikiwezekana ukae hapa tukupike vizuri, kwa maana madawa tukupike vizuri, ili sasa tukupe sasa go ahead ya kuku sasa anze kuupiga upya, sababu ukiacha tu hivi hivi na hiyo kwanza kupikika vizuri unabidi ukae ni muda mrefu sana, takriban miezi 3
Ukae huko porini.
Porini tu. Kwa hiyo na mimi nikasema kwa vile kuliko kuja kuombulia miezi 6, bora nikae nipikike vizuri, ili sasa ndo aje sasa kuku moja kwa moja kuwekwa pale ili yale punje na tuangalie hatima yangu itakuwa nini ya maisha yangu. Basi akaambia kwa sababu atakuwa ni muda mrefu amekaa, basi yule kijana ambaye nilikuja naye pale akapewa go ahead afanyaje, Hawezi kuondoka kwa sababu yeye alikuwa yani aamini katika utajiri huo, naamini sana, japokuwa alikuwa na yeye imani yake kubwa alikuwa kashalizika na utajiri wake.
Hawezi kuondoka.
Sasa mimi sitaki ule utajiri ambao ni mdogo mdogo ambao sijui eti wa chuma ulete sijui nini, mimi habari hizo nilikuwa sina.
Wewe unataka utajiri mkubwa mkubwa
ambao ni tambe ni vimbe, ambao wale ambao visokolokwinyo wale ambao wapo chini wale wawe kwangu mimi iwe fundisho pia, na hiyo ni washindishe adabu. Kwa hiyo nikaa sasa naanza kidogo kidogo. Nilivyoomba sasa kuendelea na dawa ile wiki ya kwanza kabisa nilikabidhiwa, kwa sababu pale nilikaa ni muda mrefu, lakini nikaa sasa naanza kufanya kazi, japokuwa dawa zinaendelea, lakini naanza sasa kufanya kazi za mule ambapo nimepewa sasa kile kitengo
ndani ya hiyo miezi 3.
Ndani ya miezi hiyo 3, na kila mmoja kwa maana wale watu watatu wasaidizi wa yule babu, kila mmoja ndani ya miezi 3 atakuwa partner wangu, na kila mmoja ana msaada wake. Unaona?
Yaani wamegawana kama walivyo kwamba miezi 3 na watu wako watatu, ama imekaaje?
Sasa hapo inategemea tu na muda ambao labda unaweza ukatumia mwezi mmoja huyu, mwezi mmoja huyu na mwezi mmoja huyu kwa ajili ya utendaji wao kazi. Sasa mwezi wa kwanza ambao ndo wiki ya kwanza kabisa nilikabidhiwa nyani. Unaona nyani, mwisho wa siku wiki inayokuja nikabidhiwa nyoka, na mwisho wa siku nikaja nikamalizia yule bibi ambaye ni kikongwe ambaye ni albinism, ambaye kwa yule babu naye yupo mule kote. Yani kila mtu ana tension yake. Kwa hiyo na hiyo sasa niweke wazi kwamba yule kwa mfano babu akimtaka labda kaenda labda sehemu fulani ili awasiliane na yule, anawasiliana kwa njia ya kile kitu ambacho alichokuwa nacho. Kwa kiufupi ni kama babu yupo nao, na yule nyoka yupo nao.
uloenda naye
Kwa maana hata kama babu yupo labda kwenye kilinge, Ni kama wapo wote.
Kama hapo pamoja.
Kama wapo pamoja kwa sababu amemvaa, yupo naye. Sababu
Kwa atachokifanya yeye babu atajua tu.
Ndio maana hata babu kwa mfano akikupa utajiri, ukaondoka ukakupa sasa utajiri. Inakuwa sasa unachotakiwa yeye anakuchukua wewe, anakuwa wewe anakujua kiundani ilivyo. Kwa hata wewe ukifanya kitu fulani babu anakuwa taarifa anapata. Kwa anakuconnect na yeye.
Hauwezi kumuongopea kivyovyote.
Ni kama inaweza kueleweka, ni kama hii Bluetooth ukiconnect na
simu,
connect na sijui inahitaji hizi masabufa ya manini connect. Kwa hiyo ina connect. Kwa hata ukichafanya huku huku inalia. Ndio kama hivyo. Kwa connect inakuwa za namna hiyo. Basi wiki ya kwanza ile nikabidhiwa ile nyani. Nyani yeye sana sana kazi yake kubwa. Sasa nataka ni hapa niende vizuri. Nyani yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni msaidizi, ndo kama general wa babu. Yaani yeye general kwa maana yeye niseme msaidizi mkubwa wa babu, yeye ndo anajua vitu vingi kulikoni yule bibi na kulikoni yule Yule nyoka.
nyoka.
Yaani hao hivyo vitu viwili vieleweki. Yaani huyo ndio general wake na yeye ndio anamtegemea kiasi kubwa, ambaye huyo ndio nilianza naye. Nilianza naye kwa kazi moja. Wiki ya kwanza tulifanya kazi moja hivi ambao kuna msaidizi wa ni msaidizi nani, mfanyakazi au niseme alikuwepo mteja wa babu ambaye yeye alikuja pale kwa ajili ya kununua misukule kwa babu pale.
Kwa hiyo babu alikuwa anafanya na biashara hiyo ya misukule.
Kwa babu ni kuna kila kitu. Labda nikwambie kwa babu kuna kila kitu. Kuna kila kitu, vyote unavyofahamu wewe vipo. Kwa hiyo alikuwa anafanya biashara ile ya misukule